Kwa majina yangu naitwa Victor Molel, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sigino Chini, mahali ambapo ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Hii ajali ya kuamkia usiku wa leo imetokea majira ya saa 6. Saa 6 ile basi wananchi wakawa wamejitokeza kwa ajili ya kusaidia na kuokoa, lakini pamoja na hayo alifanikiwa kutoka dereva akiwa ni mzima, lakini ni majeruhi, amejeruhika, na mtu mwingine ambaye anasadikika kwamba aliomba lifti kwenye gari hilo ndiye aliyefariki, lakini mtu mwingine ambaye alikuwa pamoja na dereva, maana kwenye gari walikuwepo watatu, yule naye ametoka ni mzima. Lakini changamoto ambayo ilijitokeza, kwanza nilishukuru jeshi la uokoaji kwamba lilifika kwa wakati kwa ajili ya kuokoa, lakini changamoto waliokuwa nayo lile jeshi la uokoaji ni changamoto ya vifaa, kwa sababu kama ajali ilitokea saa 6 na mtu mmoja akaokolewa saa 7, lakini mtu mwingine, watu hawa wengine, huyu majeruhi mwingine aliyekuwa kwenye gari na huyu aliyefariki wamekuja kuokolewa asubuhi, ndo wanafanikiwa kumtoa asubuhi, nafikiri majira karibia saa 12 ama saa 12 ndo anamtoa. Sasa tunaona ni masaa mangapi yamepita tangu ajali imetokea na hadi mtu anakuja kuokolewa. Ina maana kama kungekuwepo na kifo, yule mtu angeweza akafa, kwa sababu amekaa zaidi ya masaa 6 bila kupata msaada. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba serikali iangalie pia na jeshi la uokoaji kwamba wana wawezeshaje ili kwamba wawe na vifaa kwa ajili ya kusaidia. Lakini katika ajali hii vitu vingi vya watu vimepotea, kama mnavyoona gari limeharibika kabisa, lakini mazao ya watu ambayo ni mahindi na mbaazi na dengu vimechanganyika. Kwa hiyo ni mali za watu zimeharibika mahali hapa. Lakini changamoto nyingine, endapo serikali itatusikia na kurekebisha, itasaidia mambo mengi, kwa sababu ajali zitapungua mahali hapa, lakini pia mali za watu zitakuwa salama, kwa sababu kama sasa hivi mali hizi zinawekewa ulinzi. Ajali inapotokea tu mnajua kwamba sehemu nyingi sio binadamu wote ni wema, wengine wanasema kufa kufaana. Kwa hiyo inabidi mali za watu tuziwekee ulinzi, ambao unakuja unakuta mtu anapata hasara ya mali, lakini bado anakuja kugharamika tena kulipa ulinzi wa mali zake ambazo tayari zimeshaharibika.
Naitwa Manfred Lala Sumaye, mwenyekiti wa kijiji cha Sigino. Ndugu waandishi wa habari, kwa kijiji cha Sigino ili tukio kwenye hii kona hii linatokea mara kwa mara na watu wengi wamepoteza maisha yao hapa, magari yamepotea, watu wamepata hasara ya kutosha, na watu wanafahamu, TANROADS wanafahamu, jeshi la polisi linafahamu, na sisi tumeshawaita waandishi wa habari mara nyingi hapa kuhusiana na majanga yanayotokea hapa. Sisi kama kijiji cha Sigino tulishaibua mradi wa zahanati kwa ajili ya kutatua hizi changamoto za ajali zinazotokea hapa Sigino. Lakini mpaka sasa kwa sababu ile eneo la zahanati haiwezi kutoa hizi huduma, wananchi wa Sigino wanapata changamoto ya kupeleka wa majeruhi hospitali ya mkoa na hospitali ya Mrara, jambo ambalo linawapa wakati mgumu. Na matukio yanapotokea basi mali za watu tunabidi sisi kama viongozi kuhakikisha zile mali zinakuwa salama. Lakini la pili, serikali sijajua inategemea kufanya nini, kwa sababu watu wamepotea wengi, watu wamepoteza maisha yao, watu wamepoteza mali zao. Kwa mfano kama huyu unayemwona hapa leo, ajali iliyotokea usiku wa leo, amekufa mtu mmoja na watu wawili majeruhi wako hospitalini, lakini gari ya mtu imeharibika iko hapo, na huyu mtu analipa mapato serikalini, analipa kodi, lakini pia kuna mfanyabiashara ambaye mazao yake anasafirisha. Kutokana na hii kona ambayo inasababisha ajali, serikali ingetambua hii kona ikarekebisha, hizi ajali zisingekuwa za lazima. Kwa sababu ningeona hii kona, na sisi wananchi wa Sigino tuko tayari, hata kwa wale wananchi wetu ambao wako pembeni za barabara wako tayari kupisha barabara ili angalau ile kona iondolewe.